Karibu sana.
Hapa ni hybrid ya mshale yote yenye madume tofauti tofauti. Madume tunayo madume mengi
Yaani kuna madume ya mshahara na majike.
ya porini yale.
Kila mmea una dume na jike.
Madume ya porini yale ambayo yenye ukinzani na magonjwa.
Tukienda shambani nahisi wataelewa zaidi.
Okay.
Labda kwa lugha rahisi tukizungumzia dume au jike, mimea na yenyewe ina jinsia. Lakini kwa mmea kama mshare ni mmea ambao ua lake lina jinsia zote mbili. Jinsia ya kike ndio jinsia ndo zile ambazo zina develop zinakuwa tunda. Ile ovary ina develop ndio inakuwa tunda lile tunalolila. Lakini jinsia ya kiume yenyewe haiwezi kudevelop kuwa tunda, ila inazalisha pollen ambazo hizo pollen ndo zinatumika kwa ajili ya uchavushaji. Sasa kwa hali ya kawaida kabisa, hizi ndizi ambazo tunazilima haziwezi kutengeneza mbegu bila kuchavushwa. Na uchavushaji wa ndizi una changamoto kidogo. Kwa hiyo njia za asili haziwezi kufanikisha hilo. Na ndio maana kwa kawaida huwezi kukuta mbegu ya ndizi kwenye hizi ndizi ambazo tunazitumia kula. Tofauti na zile ndizi pori ambazo kawaida kabisa unaweza ukakuta ndizi nyingi tu ndani. Tukienda shambani unaweza ukaona. Kwa hiyo kuna ua la kike kwenye mkungu ule ambao ndio unakuwa ndizi, alafu kuna viua ambavyo vyenyewe havielewekagi, viko viko tu. Huaga vinakuwa kama vindizi sio vindizi. Alafu lile la chini ambalo tunalikataga ile lisile ili mkungu ujae, lile ndo la kuwa ua la kiume. Sasa kusema kwamba huu mgomba wangu nautumia kama mwanaume, kama mzazi wa kiume, ni pale ambapo tutachukua mbegu tu pale kwenye lile ua la kiume. Lakini tukisema huu tunautumia kama mgomba wa kike, ni pale ambapo tutatumia ile sehemu ya kike ambayo ndo itaendelea kuwa matunda. Kwa hiyo hapo ndipo tunapoweza kutofautisha kwamba hii ni female na hii ni male.
Lakini ina maana kwamba hakuna haina kitu kama pollen.
Yes.
Pollen ipo.
Pollen zipo kwenye lile ua la kiume. Lakini sasa pia uwezo wa kuzalisha hizo pollen unatofautiana na aina. Na hiyo ni moja kati ya criteria ambayo inatusaidia kuweza kusema kwamba tutumie huu kama mwanaume, tutumie huu kama mwanamke.
Kwa nyongeza
Yule ambaye ana uwezo wa kutoa poleni nyingi ana chansi kubwa ya kutumika kama mwanaume.
nyongeza ya hapo, mara nyingi migomba yote kama ilivyo yote unapoisikia migomba poli, migomba hii ya kawaida, mshale na nini, migomba yote inakuwa na jinsia mbili kwenye mkungu, kwenye nandi moja, yaani migomba yote. Ndio maana ina sehemu inayoitwa ua dume, sawa eh? Ndio ile inayokuwa na bembea jekundu la chini, mengine mekundu, mengine ya rangi tofauti tofauti. Sehemu jike ya mgomba ni lile tunda ambalo unakula, ambao ni ndizi yenyewe. Ndio hicho kitu alichokuwa najaribu kuelezea, sawa. Kwa hiyo na shughuli kubwa ambayo inafanyika hapa kwa changamoto alizozungumzia kwamba mshale inapigwa na magonjwa kama hiyo Panama, sijui minyoo na nini. Sasa kinachofanyika ni kutafuta aina ya mshale ambayo inaweza ikastahimili magonjwa kama haya. Tumeelewana? Kwa sababu Panama kama Panama yenyewe kwa inavyokaa kwenye udongo, ikiingia kwenye ardhi yako inakaa karibia miaka 100 na kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni njia pekee ni kupata aina ambayo ni stahimilivu. Sijui kama
Lugha rahisi
Sasa nishaelewa, tayari nimeshaelewa.
umeelewa eh?
Ndio bwana.
Tunaenda hatua ya wapi?
Hapo kwenye screen house.
Karibuni.
Ajefarms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza Ajefarms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora.
Timu ya wataalamu kutoka Ajefarms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
Popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka Ajefarms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya Ajefarms.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search Ajefarms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. Ajefarms, mashamba yanayotembea.